Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena, siku tamu kweli kweli ya Jumatatu 2:30 usiku mpaka 3 kamili za usiku, unaangalia kipindi bora kabisa Nyota Zenu. Niko naye bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Tukae sote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Maalim yuko hapa kukujuza mambo mengi sana katika masuala mazima ya nyota, na kwa kuanza basi anakupa utabiri wako wa wiki. Kamata kidole chako chochote ukipendacho, ikiwa ni kidole kidogo ama kidole cha pete ama kidole cha kati ama kidole cha shada au kidole gumba. Bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein atakupa utabiri wako wa wiki na utaona basi mambo yako yako vipi katika wiki hii. Karibu sana Maalim upate kutujuza.
Tunaanza kipindi chetu kwa utabiri wako wa wiki kama ilivyokuwa kawaida yetu, na unashika kidole chako chochote cha mkono wako aidha wa kushoto au wa kulia, ili niweze kukupa taarifa ya mambo yako ambayo yanaweza kukutokea katika wiki hii. Tuanze na wale walioshika kidole kidogo, maana vidole viko vitano. Kwa hiyo kuna kidole kidogo, kidole cha pete, kidole cha kati, kidole cha shahada, kidole gumba pamoja na hivyo vidole. Lakini kama ikiwa ndo labda hujashika kidole chochote, vile vile unaweza ukapata taarifa zako. Sasa tuanze na wale ambao wameshika kidole kidogo. Kidole kidogo kama unavyokiona katika picha hapo, kama umeshika kidole kidogo, basi unikwambie kwamba hii ni wiki ambayo unatakiwa kuandaa mikakati ya kuwekeza ikiwa hutaki kupata shida katika mambo yako. Jaribu sana kuandaa mikakati ya kuwekeza ikiwa hutaki kupata shida katika mambo yako. Ni wiki nzuri ya kufanya manunuzi kwa vitu ambavyo unavihitajia kwa matumizi binafsi. Matumizi binafsi ya nyumbani au ya ofisini ni wiki nzuri sana. Na utapata bahati katika manunuzi hayo kwa sababu bei utakayopata inaweza ikawa ni bei nafuu au bei nzuri sana. Pamoja na hayo, jiandae vizuri ili pesa ambazo unazisubiri zitumike katika mahitaji muhimu. Pamoja na kwamba pesa hizo zinaweza kuwa zimechelewa au zitachelewa kidogo, lakini ukiamua kukopa, hakikisha kwamba mkopo huo unatosha, unatoshana, sio unatosha, unatoshana na pesa ambazo unazohitaji. Huo mkopo utakaopata unatoshana na zile pesa ambazo unahitaji. Usikope ziada ya kile ambacho ukihitaji au usikope chini ya kile ambacho utakachokuwa unakihitaji. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi hali inayokutokea hivi sasa ya kutokuelewana na wenzako inatokana na wewe kutokuwa na nafasi ya kuzungumza na wenzio. Huna nafasi ya kuzungumza na wenzio, kwa hiyo hebu kaa, zungumza na wenzio. Hakikisha umetenga muda ili uokoe hali hiyo, kwani ikiharibika itakuwa ndio basi. Jaribu sana kutenga muda uokoe hali hiyo. Ikiharibika, mambo yakishavurugika, basi itakuwa ndio basi. Lakini hii ni wiki ya bahati sana kwako. Mpenzi aliyekuacha atarudi hivi karibuni, kwa sababu amegundua, huyo mpenzi wako amegundua makosa yake aliyofanya na yuko tayari kukuomba msamaha. Sasa nyota zinakushauri msikilize. Kama ikiwa atakuja, basi jaribu kumsikiliza. Lakini ukiwa tayari umeshaanzisha mpango mwingine wakati alipokuwa hayupo na umeona kwamba mipango hiyo ina faida kwako, basi mshauri ajaribu kutafuta bahati yake mahala pengine. Kama ikiwa labda alivyokuwa ameondoka, basi ukafanya mipango mingine na umeona kwamba mipango hiyo uliyoifanya ina faida kwako, basi jaribu kumshauri ili aweze kutafuta bahati yake mahala pengine. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati, hii ni wiki ambayo unatakiwa uwe mwangalifu. Jaribu sana kuwa mwangalifu kwa sababu mambo sio mazuri sana kwako. Mambo yatakuwa sio mazuri sana kwako. Ukifanya uzembe unaweza ukapoteza pesa katika mambo ambayo hukuyategemea kabisa, mambo ambayo hukuyategemea kabisa. Nyota zinaonyesha kwamba umefanya makosa na wewe mwenyewe umechangia katika hali ya sasa. Nyota zinaonyesha kwamba wewe umefanya makosa na inaonyesha kwamba wewe mwenyewe ndio umechangia hali ya sasa. Bahati mbaya uliokumbana nayo wiki iliyopita, hiyo wiki ya nyuma iliyopita, ilichangiwa na uzembe wako katika kushughulikia masuala yako hasa yanayohusiana na mapenzi. Sasa ukitaka mafanikio katika wiki hii, jaribu sana kuwa mwangalifu, halafu tumia busara. Ukitaka mafanikio katika wiki hii, kuwa mwangalifu, halafu tumia busara na mambo yako yatakwenda vizuri. Kama umeshika kidole cha shahada kama unavyokiona katika picha hapo, basi bahati iko njiani inakuja. Bahati iko njiani inakuja. Kitu ambacho umekuwa ukikitafuta kwa siku nyingi, kitu ambacho ulikuwa umekitafuta kwa siku nyingi kitapatikana hivi karibuni.
Hakikisha wiki hii umewaalika marafiki zako, mfurahi pamoja punde tu baada ya kupata mafanikio ambayo utakayokuwa unayahitaji. Pamoja na hayo, usishangae kuona mambo yakikuendea vibaya. Usishangae kabisa kuona mambo yakikuendea vibaya. Hali hiyo haitakuwa ya milele. Ukumbuke kuwa katika dunia kuna mazuri na kuna mabaya. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatekeleza majukumu yako kikamilifu. Yale ambayo unataka kuyafanya, basi hakikisha kwamba majukumu hayo unayatekeleza kikamilifu, kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Ikiwa umeshika kidole gumba, basi wazo lako la kuanzisha biashara ni zuri. Wazo lako uliokuwa nalo la kuanzisha biashara ni zuri, lakini wakati bado haujafikia. Ule wakati wenyewe wa kuanzisha biashara hiyo bado haujafikia. Itakubidi usubiri kwa muda wa mwezi mmoja au miwili ndipo ufanye hivyo. Kwa hiyo subiri kidogo, mwezi mmoja au mwezi miwili ndipo ufanye hivyo. Ukiwa na papara katika kuanzisha hiyo biashara, basi unaweza ukapata hasara. Kinyota inaonyesha kwamba una tamaa ya jambo fulani na nia yako ni kupata pesa ya matumizi ambayo yanaongezeka kila siku. Nyota zinavyoonyesha kwamba una tamaa ya jambo fulani na nia yako uliyokuwa nayo ni ya kupata pesa za matumizi ambayo yanaongezeka kila siku. Unafahamishwa kuwa hali hiyo ya matamanio utakuwa nayo kwa muda mrefu, lakini usikate tamaa. Iko siku mambo yako yatafunguka na mambo yatakuwa katika hali nzuri. Na kama ikiwa hujashika kidole chochote, basi chukua hatua hivi sasa, kwa sababu kuna pesa zinakusubiri mahala fulani, na unachotakiwa kufanya ni kufungua macho na kufungua akili yako ili kuweza kuziona pale zilipo hizo pesa zenyewe hizo. Kumbuka kwamba mambo mazuri hayapatikani hivi hivi. Mambo mazuri hayapatikani hivi hivi. Badilisha mipangilio yako ambayo inaonekana kwamba imefuata njia moja tu kwa muda mrefu. Mipango yako uliokuwa nayo unafuata njia moja tu kwa muda mrefu. Kwa hiyo badilisha mipango ile, itafute na njia nyingine. Fanya marekebisho katika mambo yako. Bila hivyo mambo yako hayatakwenda vizuri na hutoweza kupata kile ambacho unachokitaka. Kwa hiyo kama ikiwa hujashika kidole chochote, hayo yatakuwa ni maelezo yako. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo nimekupa au utabiri wako kwa wiki hii kwa nyota, kama ikiwa umeshika kidole moja wapo ya vidole hivyo, ili uweze kujua wiki yako itakuwa namna gani.
Baada ya kusikia mambo mengi kutokea kwake bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, na imani utakuwa umepata picha basi wiki yako iko vipi na mambo yanaendaje na ufanye nini ili mambo yawe mazuri kwa kweli. Na kama itatokea basi unaona utakwama, mtafute Maalim, atakujuza mambo mengi sana. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Sasa unaweza kuwasiliana na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein kupitia website yake www.maalimhassan.net. Pata habari kemkem za kinyota, ndoto, vito, majini na utambuzi wa masuala mbalimbali yahusuyo maisha yako. Pia unaweza wasiliana na Maalim live online. Unangoja nini? Tembelea www.maalimhassan.net sasa upate utambuzi wa matatizo yako. Nyota Zenu ni ufunguo wa maisha yako.
Kama ndio kwanza umejiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu, kipindi ambacho hujia kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku mpaka saa 3 kamili usiku. Langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman, niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, tukiwa tunapewa nguvu ya kutosha na Dodorita Makeup pamoja na Cairo Hotel. Leo Maalim anaenda anakupa mwendelezo ama anaendeleza kukujuza kujua tarehe yako ya kuzaliwa, na leo anatazama wale watu ambao wamezaliwa tarehe 8, 17 na 26 na watu ambao wamezaliwa tarehe 9, 18 na 27. Wote hawa bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota atawajuza mambo yao mengi tu kuhusiana na tarehe zao za kuzaliwa. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, katika awamu ya pili leo tunamalizia tarehe zetu zile ambazo tulikuwa tumezianza, tarehe za kuzaliwa. Kwa hiyo leo tutazungumza tarehe 8, tarehe 17, tarehe 26, halafu watu wa tarehe 9, tarehe 18 na tarehe 27. Kwa hiyo kama ilikuwa hujasikia tarehe yako, basi nafikiri leo ndio siku yako hasa ya kuweza kupata kile ambacho unachotakiwa kukipata. Tuanze watu waliozaliwa tarehe 8. Tarehe 8, kama ikiwa umezaliwa tarehe 8 au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ambazo utaziona maandishi yake hapo katika screen hapo, utaweza kujua kwamba wewe ni mtu aina gani. Kwa hiyo tarehe 8 hiyo. Kama ikiwa umezaliwa tarehe 8 ya mwezi wowote, basi inaashiria kwamba wewe ni mtu mbunifu. Wewe utakuwa ni mtu mbunifu Alafu ni mtu hodari, mwenye busara, uliyepevuka na unayeweza kupevuka katika biashara. Kama ikiwa umezaliwa tarehe 8. Wewe ni mtu ambaye anapenda maendeleo katika moyo wako, kwamba unapenda maendeleo katika moyo wako na moyo wako ni mkunjufu na unayeweza kushughulika na kushughulikia vizuri mambo yanayohusiana na jamii au umma kwa jumla. Kwa faida yako katika kila jambo unatakiwa kwamba uwe katika nafasi juu ya wenzio. Kila jambo ambalo linalotokea unatakiwa kwamba uwe katika nafasi juu ya wenzio, kwa maana kwamba uwe ni mtu ambaye unafanya maamuzi ya mwisho. Wewe unafanya maamuzi ya mwisho hasa katika biashara kubwa, mashirika ya umma au serikali. Ndio ulivyo, au tabia yako ndio ilivyo hivyo. Wewe asili yako ni msimamizi na lazima uoneshe uaminifu na uadilifu. Asili yako wewe ni msimamizi na lazima uoneshe uadilifu na uaminifu ili uweze kupata mafanikio ya kuendelea ukitaka mambo yako yafanikiwe. Wewe ni mtu unayependa vitabu kuliko kusoma. Unaipenda vitabu kuliko kusoma. Maana unapenda vitabu uwe navyo kuliko kusoma, na uko tayari kutoa na kusaidia kama unacho, kama ni fedha au kitu chochote, iwe ni kwa mtu binafsi, taasisi au msaada. Asili yako ni mtu wa kujishaua. Unapenda sana kujishaua, unapenda sana familia yako, wawe wanakusifia au wawe wanakupa sifa. Ndio asili yako hiyo, lakini hiyo huwezi kukatazwa, maana ndio asili yako na ndio ulivyozaliwa hivyo. Kwa hiyo uko hivyo na huwezi kubadilika kama ikiwa utakuwa umezaliwa tarehe 8. Ikiwa umezaliwa tarehe 17 ya mwezi wowote, basi wewe inaashiria ni mtu mwenye akili za juu. Tarehe 17 unakuwa ni mtu mwenye akili za juu, mwenye majivuno, lakini pamoja na majivuno hayo ni mtu mchangamfu. Ni mtu ambaye unabadilika badilika, wakati mwingine unakuwa mkarimu, mwenye kukusanya halafu unagawa au kufanya ubadhirifu wakati mwingine, na ni mtu asiyetaka mabadiliko au anakuwa mbahili na asiyetoa. Angalia hapo, wakati mwingine unakuwa mkarimu, maana mkarimu unakusanya halafu unagawa, halafu kwa kufanya ubadhirifu wakati mwingine ni mtu asiyetaka mabadiliko, unakuwa mbahili na mtu asiyetoa. Maana hata ukikusanya unakuwa mbahili na asiyetoa. Kwa hiyo una tabia hizo mbili. Wewe ni mtu usiyekubali kurubuniwa kirahisi na watu wengine, na ukiwa katika biashara, hasa ukiwa katika biashara na unapendeza ukiwa kiongozi, hasa ukiwa na washirika wako. Ni mtu ambaye unatimiza wajibu wako ipasavyo. Una kipaji cha uongozi, hasa katika kushughulikia mambo yanayohusu wenzio na mambo makubwa mazito ambayo yamewashinda watu wengine. Jambo ambalo limewashinda watu wengine, ukipewa wewe basi unaweza ukalifanya. Mambo madogo madogo hupendi ya kusumbua akili yako, na unataka watu ulionao wayamalize wenyewe. Kama mtu akija na jambo dogo dogo, basi unaweza kumwambia yule mtu kwamba hilo jambo limalize mwenyewe tu, manake wewe huna haja nalo. Unaweza kufanikiwa sana ukifanya kazi wewe katika makampuni au taasisi zinazohusiana na mambo ya ardhi au madini au uchimbaji wa mafuta au mambo yanayohusiana na mifugo. Inapokuja katika masuala yanayohusu imani yako au mambo yako ya kiroho, huwa unataka ushahidi na uthibitisho. Imani yako au mambo ya kiroho, huwa unapenda sana upate ushahidi au upate uthibitisho. Hiyo ni kama ikiwa umezaliwa tarehe 17. Ikiwa umezaliwa tarehe 26 ya mwezi wowote, basi inaashiria kwamba wewe ni mtu ambaye kitu chochote kikubwa au kidogo kwako kina hifadhi maalum. Kitu chochote kiwe kikubwa au kidogo kwako kina hifadhi maalum, kwa sababu unaamini kwamba utakuja kukitumia hapo baadaye. Ni mtu ambaye unajifikiria na unapenda kuishi maisha ya kizamani yenye kufuata mila na utamaduni, ziwe za kizamani au za kisasa. Unapenda kuanzisha mambo mengi au miradi mingi, na inakuia vigumu sana kuikamilisha na kuimaliza. Unapenda sana kuanzisha miradi, lakini inakuia vigumu kuikamilisha hiyo miradi yako. Ukitaka unaweza ukafanya vizuri sana katika biashara au katika mambo ya sanaa ya aina yoyote, lakini sio mziki. Biashara au sanaa ya aina yoyote, lakini sio mziki. Vile vile unaweza ukawa mwanasiasa mzuri sana kama uko utahitaji, au mwanadiplomasia mzuri iwapo utapata elimu ya kutosha. Halafu unapenda uwe na unapenda na una hulka ya kuchagua vitu vyako, hasa vinavyokuhusu, kuanzia fanisha zako za nyumbani, rangi yako, nguo unazovaa, nyumba unayoishi na mambo kama haya. Unapenda sana kuwa selective, manake ni mtu ambaye anachagua. Hata hivyo, raha za kidunia wewe hazikushughulishi sana, lakini wewe ni mtu mkarimu. Wewe ni mtu mkarimu, kwa hiyo ujue kwamba wewe ni mtu mkarimu sana kama ikiwa umezaliwa hiyo tarehe 27. Haya, watu wa mwisho ni wale waliozaliwa tarehe 9. Tarehe 9 Au watu tunaoita watu namba 9. Kwa hiyo kama umezaliwa tarehe 9, basi inaashiria wewe ni mtu mwenezi wa habari, msambazaji, msanii, mwenye upeo mkubwa na mwenye ubinadamu. Kama ikiwa umezaliwa tarehe 9, unapenda sana falsafa ya kuchunguza chanzo cha uhai na mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii. Wewe ni mpenda fasihi, msanii mwenye dhamira nzito ya mambo, una asili ya uongozi na unaweza kufanikiwa katika nyanja yoyote ya kisanii ambayo unataka kufanya: uandishi, ualimu, masuala ya sheria, uchapishaji na katika wizara. Na unahitaji elimu kubwa ili uweze kuchagua taaluma ambayo inakufaa. Wewe ni mtu ambaye dunia hii ni yako na sio yako, hivyo inakuwa vigumu mara nyingi kupata mafanikio yako binafsi. Kwa wakati mwingine dunia inakuwa ya kwako, wakati mwingine dunia inakuwa sio ya kwako. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana wewe kupata mafanikio binafsi. Maisha yako yanatajwa na safari ndefu za mbali na yatatajwa, maanake yatakuwa na safari ndefu za mbali na mabadiliko ya mara kwa mara. Kwa hiyo maisha yako wewe yatakuwa yana safari ndefu za mbali na mabadiliko ya mara kwa mara. Hiyo ni kama ikiwa umezaliwa tarehe 9. Ikiwa umezaliwa tarehe 18 ya mwezi wowote, inaashiria wewe ni mtu ambaye maisha yako yamejawa na mabadiliko na matukio ya safari. Kama umezaliwa tarehe 18, basi wewe ni mtu ambaye inaashiria kwamba maisha yako yamejawa na mabadiliko, matukio na safari. Na utajikuta kuwa katika maisha yako unakuwa mwangalizi wa makundi na jumuiya, na pesa zako nyingi zinatumika katika kuwahudumia watu ambao hawana uwezo na wasiojiweza. Unajikuta katika mambo hayo. Mengi yategemewe kutoka kwako kwa sababu umepewa uwezo huo. Yaani mengi yategemewe kutoka kwako kwa sababu wewe unao uwezo huo, au kama unafahamu basi ujue kwamba uwezo huo unao. Halafu ni mtu mwenye hisia na kwa vile una elimu unajikuta kwamba unaona raha kabisa kubishana katika hoja. Una hisia, na kwa vile una elimu na unapenda kusoma, basi unaona raha kubishana wewe katika hoja. Kutokana na hali hii unajikuta kwamba unakuwa katika kundi la kushutumu au mwandishi, au unakuwa ni msemaji mzuri sana. Ndoa na mahusiano utakayoyafanya katika maisha yako yatakumbwa na migogoro na inaweza ikavunjika. Kama uko katika ndoa, basi ndoa hiyo inaweza ikavunjika kama ikiwa umezaliwa tarehe 18. Kama ikiwa umezaliwa tarehe 27 ya mwezi wowote, ambayo ndio ya mwisho hapa, utakuwa ni mtu unayetumia nguvu, ni mtu thabiti, mtu imara lakini usiyetabirika. Ni mtu unayetumia nguvu, mtu thabiti, mtu imara lakini usiyetabirika. Una asili ya uongozi ambayo huridhiki na nafasi ya chini au ndogo. Vile vile hupendi kulaumiwa kwa matendo. Hutaki watu wakulaumu wewe kwa matendo ambayo unayofanya. Ni mtu hodari, mwenye akili nyepesi, mwenye kuelewa mambo, halafu ni mtu msanii. Una kipaji cha kuandika na unaweza kuwa mwandishi wa habari kama ukitaka, au mwandishi wa vitabu, au mhadhiri, au mwalimu. Una mapenzi motomoto, lakini una tabia ya kuzidisha au kutia chumvi sifa za familia yako, kwa maana ya kwamba familia yangu ni kubwa sana, tuna uwezo huu, tuna hiki, tuna hiki. Kwa hiyo tabia inakuwa sio nzuri. Mwelekeo wa kidini ni wa kimashariki. Mwelekeo wako ni wa kimashariki, kwa maana kwamba wewe sio mtu mwenye imani kali ya kidini. Huna imani kali ya kidini kama ikiwa umezaliwa tarehe hiyo 27. Kwa hiyo kwa leo tutahitimisha hapa, maana kwamba tumeshaweza kuzungumza tarehe zote kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Sasa hebu angalia katika vipindi vilivyopita au katika kipindi hiki tarehe yako ya kuzaliwa, halafu utaweza kujijua kwamba wewe ni mtu wa aina gani.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, na imani basi umepata kuelewa tarehe yako ya kuzaliwa na mambo mbalimbali ya kufanya na kuyaepuka vile vile maradhi mbalimbali. Amezungumza mengi sana Maalim. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ikiwa una tatizo lolote linalohusiana na nyota yako, ikiwa ni kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au ya kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto wa aina yote, mambo ya binafsi yanayokutatiza, yawe ya kimapenzi au ndoa au kazi, kuinua na kuleta mvuto katika biashara yako, kinga zako mwenyewe, familia yako, mali zako, kusumbuliwa na majini au mapepo aina zote, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione katika ofisi yangu mpya iliyopo Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, ili niweze kukusaidia.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu, kipindi ambacho kujia kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku. Langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman, niko naye bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, tukiwa tunapewa nguvu ya kutosha sana na Dodorita Meka pamoja na Cairo Hotel waliopo jijini Mwanza. Maalim, leo kuna kitu anataka kutujuza mtazamaji, jinsi gani unaweza kupata nambari ya simu ama barua pepe ya mtu ambaye wewe labda unapenda kupata namba yake ya simu, ya mtu ambaye labda wewe unapenda kupata barua pepe ya kwake, lakini ya mtu ambaye maana unatamani sana kuwasiliana naye, ama ya mtu ambaye wewe unafikiria nikipata nambari yake ya simu tunaweza tukazungumza biashara hikawa, lakini kwa mtu ambaye wewe unafikiria nikipata nambari yake ya simu tunaweza tukazungumza masuala mazima ya mahaba na mapenzi tukaelewana, ya mtu ambaye wewe unasema yule nikipata nambari yake ya simu mambo yatakuwa mazuri kweli kweli, na imani unatamani kuyafahamu hayo. Tunamkaribisha bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein aje atupe elimu hii adhimu kweli kweli, ambayo na imani kila mmoja ataifurahia elimu hii hapa. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, katika awamu ya tatu leo nataka kukupa kitu kipya kama ilivyokuwa kawaida yetu. Awamu ya tatu ni awamu ya kupumzisha akili. Leo nataka nikufundishe namna ya kupata namba ya simu au barua pepe, wanasema email ya mtu bila yeye mwenyewe kujua. Kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya mtu akakupigia simu au ukapata email yake mkaweza mkapata mawasiliano. Wengi wenu unataka kuwasiliana na mtu lakini huwezi kujua namna gani unaweza kufanya. Sasa kuna vitu ambavyo unavyohitaji, ukifanya vitu hivyo halafu unaweza ukapata hivyo. Na mimi nishakwambia hivi, hebu jaribu halafu uone itakuwa namna gani. Kuna vitu vinne. Kwanza unatakiwa upate kungumanga. Kungumanga kama unavyoziona katika picha hapo, hizo ni picha ya kungumanga hiyo. Halafu upate ribbon nyekundu au uzi mwekundu. Ribbon nyekundu au uzi mwekundu. Halafu upate mshumaa mweupe, mshumaa mweupe. Halafu unapata mafuta fulani yanaitwa lavender. Lakini hata mafuta usipopata sio lazima, lakini hivyo vitatu lazima vipatikane. Haya mafuta ukipata ni ziada, ambayo unaona picha yake hayo mafuta ya lavender. Lakini kama usipopata ya mafuta, basi hivyo vitatu, kungumanga, ribbon nyekundu na mshumaa mweupe, ni vitu ambavyo lazima uvipate. Halafu unachukua ile kungumanga ile ambayo unaiona katika picha hapo, unachukua kungumanga, unaifunga ile kungumanga na ribbon nyekundu, huku ukitaja jina la mlengwa. Yule mlengwa wako unayemhitaji utawasiliana na mimi. Kwa mfano, mtu mwenyewe anaitwa, nazungumza mfano tu, anaitwa Ambilikile. Ambilikile, utawasiliana na mimi. Wakati huo unazungumza unakuwa unaifunga. Na huu sio uchawi, hii ni masuala ya kinyota. Maana mtu mwingine asifikiri labda kwamba hii ni mambo ya uchawi. Sio uchawi, haya ni mambo ya kinyota. Kwa hiyo unachukua ile kungumanga, unafunga ule uzi mwekundu au ribu nyekundu, huku ukimtaja jina lake yule mlengwa na unasema kwamba awasiliane na wewe. Ukishamaliza pale, halafu unawasha mshumaa mweupe ili kupata utakatifu, maanake utakatifu. Halafu unaweka ile kungumanga mbele ya mshumaa kwa muda wa saa moja, kwa maana kwamba mshumaa unakaa hapa, halafu kungumanga inakaa mbele yake kwa muda wa saa moja. Kungumanga ile inawakilisha akili ya huyo ambaye unayemtaka. Ribbon nyekundu inawakilisha matamanio yako, maanake umeshafunga yale matamanio yako, au inawakilisha ombi lako kwa mlengwa, kumfanya kwamba yule mlengwa akutafute. Baada ya saa moja, muda ukishapita, maanake ile kungumanga iko mbele ya mshumaa ushafunga, halafu na mshumaa ushauwasha. Baada ya saa moja unachukua ile kungumanga vile vile ilivyofungwa na ribuni yake, halafu unaweka pembeni ya simu yako. Ile simu yako kama uliokuwa nayo unaweka pembeni ya simu yako, au unaweka pembeni ya kompyuta yako. Unayemkusudia atakupigia simu au kukuandikia barua pepe katika muda usiozidi dakika kadhaa. Maanake pale pale inaweza kuwa pale pale, imechelewa sana itakuwa ni masaa 7, au imechelewa sana itakuwa katika siku 7. Sisemi kwamba uweke kungumanga pale usichukue simu, lakini ukishaweka pale ikishakaa kama dakika 10 15, basi alafu baada pale vile vitu unaweza ukaviweka pembeni, basi yule mtu ambaye uliomhitaji wewe katika masaa 7 au katika siku 7 atakuwa amekupigia simu na mtaweza kuwasiliana. Namna atakavyoipata namba yako, kama akiwa hana basi hiyo anajua yeye mwenyewe, au mambo ambayo yatakayotokea. Kwa hiyo unayemkusudia yule lazima atakupigia simu na mtaweza mkawasiliana. Kwa Kwa mvuto zaidi, kama ukitaka mvuto zaidi, basi unaweza ukaandika jina la unayemkusudia kwa nusu ya mviringo kwenye karatasi ya blue. Unaweza kutafuta karatasi zile za blue zile wanaita legal paper, unaandika jina la unayemkusudia kwa kutumia wino wa rangi ya kijani, halafu unaunganisha na jina lako linapoishia. Kwa mfano lile jina la kwake yule mlengwa anaitwa Kungumbenge, unaandika nusu, halafu la kwako wewe unaandika nusu nyingine, kwa maana kwamba yeye inakuwa ni semi circle, halafu na wewe inakuwa circle, unakamilisha ile circle nzima, mviringo ule. Unasikia bana, unaendelea kuandika yale majina mara saba, maana unaandika mara ya kwanza nusu la kwake, alafu nusu la kwako, halafu tena unaongeza tena nusu la kwake, alafu la kwako tena. Kwa hiyo unatengeneza katika ile karatasi kwa muda mara saba, maanake yale majina yanakuwa majina saba, lakini la kwako na ya kwake yameungana. Nusu ya kwako imekaa juu, alafu ya kwake yeye imekaa chini, au nusu ya kwake imekaa chini, alafu kwako yeye imekaa juu. Kwa hiyo unafanya hivyo kwa muda mara saba, halafu unaipaka ile karatasi ya hayo mafuta niliyokuambia ya lavender, kama utakuwa nayo au kama ukuwa nayo, basi iweke chini ya simu yako hiyo karatasi au kompyuta yako, basi utaona maajabu, mambo yatakayotokea. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kuweza kupata namba ya mtu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, vitu vinavyohitajika ni hivyo vitu vinne: kungumanga, ribbon nyekundu au uzi mwekundu, mshumaa na hayo mafuta. Na kama nilivyosema, hiyo kungumanga inawakilisha akili ya yule mtu wako au unayemtaka. Anaweza kuwa mpenzi wako, anaweza kuwa bosi wako, anaweza kuwa mtu ambaye unataka kufanya naye biashara, anaweza kuwa mtu ambaye mnataka mshughulike katika mambo yenu pamoja, lakini sasa unajua namba ya kumpata inakuwa vigumu sana. Kwa hiyo unafanya hivyo, na ile uzi unakuwakilisha wewe, kwa maana kwamba unafunga ile akili yake ili uweze kumpata. Halafu kama nilivyosema, unaweka mshumaa, halafu unachukua ile kungumanga ambayo imefungwa na ile ribbon ile, unaweka mbele ya ule mshumaa wako pale. Halafu ukishamaliza pale unawasha kwa muda wa saa moja. Basi baada ya pale unazima ule mshumaa, halafu unachukua ile kungumanga unaiweka pembeni mwa simu yako au pembeni mwa kompyuta yako, na utapata matokeo. Hebu jaribu kufanya, halafu utanijulisha kwa kupitia namba zangu za simu ziko hapo. Je, umefanikiwa kupigiwa simu au umefanikiwa kupata barua pepe au mambo yamekuwa namna gani?
Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho wake, lakini mwisho wa nyota zenu ni unakuwa siku zote mzuri, wenye mafanikio ya kutosha sana. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein ametujuza mambo mengi sana leo. Kwanza kabisa ametupa utabiri wa vidole, lakini akaendelea mbele zaidi akatujuza jinsi gani tunaweza kutambua tarehe zetu za kuzaliwa na mambo mengi sana pale kati. Akuishia hapo basi, ametupa mbinu ama ametupa elimu ya kutafuta ama kujua namba ya simu ya mtu ama barua pepe. Na imani umefurahia sana somo hilo hapo. Tunasema asante kwake La Cairo Hotel, lakini asante za kutosha kwake Dodorita Makeup. Lakini asante kwako wewe mtazamaji ambaye umekaa umesema mimi na nyota zenu leo nataka kujifunza kitu pale. Hapa sisi hatuna la ziada. Tunakutakia kila laheri insha Allah, wakati mwingine, mara nyingine. Naitwa Nur Isa wa Sleman, nilikuwa naye bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Tunasema bye bye.